Mungu ni Mungu mwenye haki na Mungu ni Mungu mwamuzi wa mwisho kwa mwanadamu wa aina yoyote. Shetani hupambana sana kufisha haki isiwepo duniani, na kwa sehemu kafanikiwa, kwa sababu Mungu hakupenda dunia iwe hivi na wala hakutaka dunia iwe hivi. Hakupenda awe anaona machafu yanayoendelea chini ya jua. Hakutaka aone haya yanayoendelea hapa chini ya jua, mambo ya umalaya, umalaya. Mungu hakumuumba mwanadamu awe malaya kiwango hicho. Mungu hakumuumba mwanadamu wewe unachepuka kiwango hicho. Mungu hakumuumba mwanadamu unajiita waziri, unajiita rais, unajiita mbunge, unajiita mwenyekiti wa mtaa, balozi, unajiita raia. Hakukuumba ili uwaze michepuko tu kila wakati, ugomvi wa michepuko tu. Mungu hakuumba iwe hivyo. Mungu aliiumba dunia hii ili iwe ni mahali pa kupumzika. Sasa mahali pa kupumzika pamekuwa ni mahali pa kukimbizwa kimbizwa. Na ndio maana akitokea mtu yeyote anayejifanya anaweza akaishi kwa haki, sio anayejifanya, anayeishi kwa haki. Ikitokea tu kuna mtu amefanya hivyo, anapambana aishi kwa haki, basi unakuta waovu na babao shetani hutafuta kumfisha haraka sana, hutafuta kumuondoa haraka sana, wala hawataki awepo duniani kabisa, kwa sababu anawaondolea starehe zao. Na ndio maana unakuta wapo hapo tu mwenye haki akitokea, angalau yule mwenye dhamira ya dhati, nikisema mwenye haki, mwenye dhamira ya dhati ya mabadiliko akitokea, basi humfisha haraka sana. Biblia inazungumza katika Zaburi 37 mstari wa 32, inasema kwamba mwenye haki, inasema kwamba muovu humvizia mtu wa haki ili amfishe, ili amuue. Kwa hiyo ina maana hapo tuondokane na maswali. Tukiona mtu yeyote wa haki anauawa, basi moja kwa moja tujue ni nani kamuua. Alimadamu hauishi maisha ya haki, basi ujue wewe hata siku moja hautakuja kusimama na mwenye haki wala kumtetea mwenye haki, kwa sababu mwenye haki siku zote atatafuta kuondoa maslahi ya waovu ili wote tubaki tuwe sawa. Lakini nani wa kujitoa maisha yake yawe sadaka ili auawe kwa niaba ya wengine? Kwa unakuta huyu akipambana asimame, basi wote husimama na kupinga na kujisema, mimi nimesoma lakini siwezi kuongea upumbavu kama hii. Mimi ni mchungaji, nina cheti, nina vyeti 12, siwezi kuongea mambo kama haya. Mimi ni fulani, siwezi kuongea mambo kama haya, kwa sababu kashindwa yeye mwenyewe kuishi maisha ya haki. Kila wakati anaanguka anguka ovyo ovyo, na hasa anguko la siku hizi linatia huruma sana, ni kwamba wanaume wanawaza sana wanawake. Basi unakuta mambo mengi yanashindwa kufanikiwa ofisini kwa sababu ya mwanaume kuwaza sana jinsia tofauti, jinsia nyingine. Na nisikitisha sana kuona Mungu aliumba duniani pawe ni mahali pa kupumzika, lakini leo hii ni mahali pa kukimbia kimbia, ni mahali pa kupatia pressure, ni mahali pa kufishwa watu wa Mungu, ni mahali pa kufishwa, ni uwe na haki usiwe na haki saizi, yani unaondolewa kikubwa, wabaki wanaotakiwa. Jamani, alimadamu hautakuwa macho na kupigana mwenye haki angalau awepo, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake. Ina maana mwenye haki akiwepo ni rahisi sana kuyazima maovu ya waovu, na mwenye haki akiwa na sauti watu hufurahi, lakini mwovu akiwa na sauti watu wanaugua. Biblia inazungumza na inajua mambo kama hayo. Mimi nikwambie kwamba achana na fikra potofu kabisa. Dunia hii Mungu hakuiumba iwe ya mashoga. Hakuiumba iwe ya mashoga. Na ndio maana siku zote tabia zilizomuudhi Mungu aliangamiza vizazi vyote. Nini hicho? Sodoma na Gomora walipokula, wakanywa, basi wakasimama wacheze, kwa sababu walipocheza wakacheza disco ambazo walienda kuzini, na walipozini basi Mungu alikasirika sana, kaamua kuua. Nenda kipindi cha Nuhu, basi chanzo chake ni chakula. Ukishakula basi unakuta unafikiri uzinzi tu, hakuna kingine unachofikiri. Kisha shiba hakuna kingine unachofikiri. Mimi nikwambie, hebu fikiria sana. Mungu hakuiumba dunia iwe hivi, hapana.
Mungu yeye aliwaza dunia iwe ni mahali pa kupumzika mtu wa aina yeyote ama mwanadamu wa aina yeyote, pawe ni mahali penye kivuli. Sasa pamekuwa ni mahali penye jua kali, tena lenye ukame, jangwa, hapaeleweki, hapafai kupaishi kabisa, kulingana na uharibifu mlionao wanadamu. Kwa nini usifikiri kuishi kwa haki? Kwa nini usiwaze kuishi kwa haki? Kwa nini kila wakati unawaza mabaya kwenye moyo wako? Unafikiri mabaya kwenye moyo wako? Kila muda unawaza ungemfisha fulani, huyu anajifanya na haki, anajifanya anajua sana kuongea. Hapana, ukiona kuna mtu amesimama anashauri, anaongea kinyume chako, sikiliza yale mashauri. Angalia yana mantiki ndani, sio mashauri ya kwamba tuwe na hekima tukae kimya. Isaya 58:1 anasema piga kelele usiache, waambie watu makosa yao. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anasimama na kusema hayo makosa yanayoathiri jamii, basi nikwambie fanya haraka sana kubadilika, lakini usipobadilika itakuwa ngumu sana. Asante.